Kwa jina mimi naitwa Juleson Mbwaga, mwenyekiti wa kijiji cha Chilemba. Nashukuru vile serikali ilivyotupa huu mradi. Pia nawashukuru wananchi wamejitolea, kama mlivyoona wamechimba, wamejitolea mawe na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwepo. Pia wamejitolea kuchimba vyoo. Pia nasema kuwa serikali iendelee kutufikiria ili watu wa Chilemba walikuwa naenda mbali sana kama kule Isoko kutibiwa. Saizi serikali iamue kwamba tarehe 30 tutakuwa tumemaliza.
Mimi naitwa William Anania Kasembe ya Lubanda. Kwanza kabisa napenda nipongeze serikali yangu ya CCM kwa kutusaidia katika kata yetu. Swala hili ni la muda mrefu ambayo ilikuwa ni kero ya msingi katika kata hii, lakini sasa tumekuwa na ukombozi mkubwa. Lakini sasa pia nawashukuru wananchi kwa nguvu zao walizojitolea kuanzia kung'oa visiki mpaka viwanja mpaka hatua yote hii. Sasa naomba serikali kwamba itusaidie zaidi waganga na gari la kusafirisha wagonjwa ili pindi inapofunguliwa wananchi wapate huduma.
Na naitwa Bupe Kalonge. Hiki kituo cha afya kikikamilika, hasa kina mama tutanufaika pakubwa, kwa sababu kitakuwa kimeondoa kutuokoa afya zetu, tulikuwa tunakufa, itatupa kutukomboa uzima wetu na uhai wetu, tutakuwa wazima na watoto pia watakuwa wanapona, tutakuwa kwenye afya nzuri hospitali kikamilika.
Tunashukuru kwa kuwa na huduma ya karibu katika hospitali hii, maana tulikuwa tunaenda katika wilaya ya Rungwe kwa sababu ya huduma kuwa mbali.
Tumefikia hatua nzuri. Kwa ombi basi tunaomba vifaa viwahi mapema, vifaa tiba lakini na vitu vingine, ni pamoja na usafiri wa ambao Mheshimiwa Waziri alituahidi ili wananchi waweze kupata huduma stahiki.
Kazi yote katika ukarabati wa kituo cha afya cha Lubanda tumeshafikia asilimia 87. Tupo katika hatua za finishing ambao tunatarajia kumaliza mradi kabisa tarehe 30 mwezi huu ili wagonjwa waanze kupata huduma katika hiki kituo. Lakini mbali na hilo kuna majengo ya nguvu za wananchi mawili ambayo tumeona kuna kiasi cha fedha kinabaki, tumeelekeza nguvu kwa ajili ya maboresho ili na wenyewe yawe katika kiwango kama haya majengo ambayo tumeyajenga, ambayo na wenyewe tunatarajia yatakamilika mwezi wa 9 katikati.
Nashukuru serikali kwa kutoa fedha kwenye miradi mbalimbali. Tuna ujenzi wa kituo cha afya ambao una ukomo wa ujenzi wake. Hii tunawahimiza wananchi sasa sehemu yao kwa sehemu yao iliyobakia, mbali na fedha kutolewa, basi tukamilishe mapema iwezekanavyo. Na tumesema mwisho tarehe 30 mwezi huu. Lakini najua bado viko vitu vingine vidogo vidogo ambavyo bado tutaendelea kukamilisha ili kuita kituo cha afya.